Okay, alright. Bado tuko sawa, tuko bomba zaidi. Hii hapa sound ya Mgojosoni, sound ya Falu DJ. Wanita baba la baba kutoka kitengo, au sio? Hii hapa tena katika mikono salama zaidi. Tutazidi kusonga na Jalamba katika episodi safi ya 9. Lakini pia naomba nizidi kushukuru support yako pale ambapo unazidi kulike, comment, kushare, kusubscribe. Mambo yanazidi kusonga mbele zaidi. Hii hapa sauti yao. Katika episodi safi ya 9 ndio tunaenda kuonyesha pale ambapo tulishia katika episodi kadhaa zilizopita. Mzigo bomba sana hapa. Wanasema Boni Appetit Your Majesty. Mlo mwema kwako mfalme, ndo tafsiri hapa picha. Lakini sasa ni katika mikono salama zaidi wa Gojoson Empire, au sio? Tuguse pale ambapo tulishia katika episodi safi iliyopita. Hii hapa sauti ya babao. Kizaazaa zaidi. Hebu tuanzie hapa. Okay, basi mfalme kwa siku ya leo ni kama alikuwa amesusia chakula. Basi bibie pamoja na rafiki yake hufahamika kwa jina Gilmore waweza kurejea sehemu ambapo anapumzika. Lakini sasa binti kwa wakati huo alikuwa na mawazo sana juu ya ni lini atapata nafasi ya kuweza kurejea nyumbani ili aweze kumwona hata babake, japokuwa ni kipindi kirefu zaidi. Akicheki kwenye anga anaiona sura ya The King, tayari kuna mambo ameanza kutokaa sawa katika fikra ya akili yake. Aha. Lakini pia upande wa pili kwa mtaalamu, naye alikuwa anaangalia kwenye wanasema sky, lakini bado anapata kumbukumbu tu ya namna na juu ya ukarimu ambao anaupata kutoka kwa binti, na kwa sasa anahisi njaa katika tumbo lake. Anawaambia wafanyakazi wake ya kwamba kwa saizi nafikiria kitu kimoja ambacho ni njaa tu, lakini nafikiria njaa inaweza ikawa inasababishwa kutokana na yule mtu ambaye namfikiria sana. Anasema kweli mfalme anahitaji chakula kwa wakati huo. Wewe ni Enuchio. The King anataka food. Basi uliweza kuandaliwa msosi majira hayo hayo, bibi analeta chakula. Lakini sasa mtaalamu katika akili yake na mambo mengi sana. Anasema kwa siku ya leo umeniletea chakula cha aina gani? Anasema nimekuandalia supu ambayo ya kuku ikiwa pembeni kidogo na kaubwabwa, ataweza kufanya mlo wako uwe mwema zaidi. Basi mwamba Tala bintibu alikuwa anahitaji kuonja supu hiyo, lakini kabla hajaonja mama Chibonge anafanya kazi yake ya kuonja tu. Basi mtaalamu baada ya kuonja supu hii aliweza kujisikia vyema zaidi, yani kujisikia safi zaidi. Unajua siku zote mambo yanahitaji utaratibu maalum, alafu chakula kinahitaji utaalamu zaidi. Sio unapika pika tu unakuja kupata shida, kuletea mke mwenza. Bora basi hiyo menyu ilikuwa iko bomba zaidi, na binti aliweza kufurahi sana kwa siku ya leo baada ya kuona mtu huyu ameweza kula. Lakini mtaalamu anachungulia kwenye kijirisha hicho kidogo, anaona binti anacheza mchezo fulani, sema shida hawa nyashi na kwaga hamna. Lakini sasa upande wa pili kwa mtaalamu huko, mzee wa michezo wanamuita Grand Prince. Huyu ni mjomba wake na yule chali mjomba. Anasema kuna kitu ambacho umefanya sijakipenda zaidi. Kwa nini uliweza kumtuma muuaji katika eneo la Salgoji Forest bila kupata idhini kutoka kwangu? Basi mjomba amecharuka zaidi. Anaambia kwa nini umefanya kitu kama kile na nini ambacho uliweza kukifanya? Kwa sababu hiki kitu kipo katika mpango maalum. Sasa kufanya kwa namna hiyo, sidhani kama ingeweza kutengeneza nafasi njema ya kuweza kumaliza. Anaambia utalipa kwa kile ambacho amekifanya tu. Lakini sasa upande wa pili mtaalamu anaenda kumpa taarifa Black Ninja mmoja. Anasema Grand Prince Jason ameweza kutambua kilichojificha nyuma ya kile kitu. Kwa hiyo kesho una clear kila kitu, mambo yasije yakajirudia tena. Huyu Black Ninja akiwa anatoka hapa Tarabintibu, lakini sasa inaonekana tayari mtaalamu Prince Gangson ametuma watu kwa ajili ya kumaliza maisha ya mtu huyo ambaye amevalia kitambaa katika eneo lake la sura. Lakini mtu ni kwamba alikuwa yuko fiti zaidi, aliweza kucheza mchezo na watu hao vizuri tu, kwa sababu alikuwa na wamudu. Lakini baadaye aliweza kuhitaji kutoroka, na baada ya kukatwa, anasema kumbe Prince anahusika, Grand Prince anahusika na mambo yote. Sasa taarifa inafika kwa mzee mzima Grand Prince, anasema nimempoteza tena. Anasema wewe utakiwa kisha utengeneza nafasi ya kummaliza mtu yule, lakini kwa uzembe ambao unazidi kuufanya Itakuja ifike sehemu nishindwe kuelewa juu ya kile ambacho namaanisha mbele yangu. Zaidi zaidi tu taweza kukuweza kupotezea maisha tu. Alikata hilo jani kwa hasira mzee mzima. Anaambia ukifanya makosa tena ondoka na hiyo shingo yako. Nikizazaa zaidi hii hapa sound ya Faru DJ. Anasema nimepata taarifa kutoka kwa wafanyakazi ya kwamba ataweza kufika mganga mkuu wa kumtibu mfalme, lakini kwa wakati huu nahitaji kumwandalia chakula mfalme ambacho kinafahamika kwa jina la Nat Gongseong. Lakini sasa katika uandaji wa chakula, na binti pia aliweza kupenyeza chakula chake, kwa sababu leo kulikuwa ni siku ambayo mjomba wake na prince anakutana na The King hapa kuteta mambo mawili matatu. Anasema basi leo naona misosi imekuwa mbalimbali na kutoka sehemu mbalimbali zaidi. Tuambiwa mke wa mfalme aliweza kuandaa chakula, lakini pia binti naye aliweza kuleta chakula. Kwa hiyo kuna vyakula viwili katika meza moja. Lakini mama chakula chake hakikupendwa sana. Binti tu kibonge alivyoonja chakula cha ubinti, kwamba aliona hii mambo mbona kama imepikwa kama ya juzi. Basi akamwomba tu na mjomba wake, ingekuwa vema angeweza kutafuna mlo huo ili waweze kushiriki kwa pamoja. Binti alitoa maelekezo tu namna ya kuweza kuchambua msosi huo, namna ya kula. Basi watu walianza kuumeng'enya msosi taratibu. Nawaambia msosi ulikuwa ni mtamu zaidi, kila mtu anakula. Alafu misosi ya binti ukila unaweza ukajikuta umeenda dunia nyingine zaidi. Yaani wanakula wanapata hisia kama wako baharini, wako jikoni, yaani wako juu kabisa ya anga. Huyu binti kuna namna anapika vyakula vyake, siri yake anajua mwenyewe tu. Anasema hii ni ladha aina gani? Anasema ni crunchy out. Ni kizaazaa zaidi. Yaani msosi ni kwamba ina maana unaingia ndani alafu unatoka nje. Binti anazidi kupambana tu na huyo mke wa mfalme. Anasema najua wewe unipendi, lakini mimi kazi yangu ni kumpikia mfalme chakula ambacho kilikuwa bora zaidi. Sasa unaambiwa Nyaturu alivamia diko. Anasema pia nimeandaa chakula ambacho ni kama kina mabaki ya mizizi. Chakula hicho kinakuwa na uchachu lakini pia na uchungu, ila kinaweza ikafanya kuimarisha sana mifupa yako na kufanya uwe na afya njema zaidi. Basi anko wake naye pia aliambiwa ajaribu kuonja diko kwa mara ya pili tena. Lakini mwambia kadri wanavyozidi kuonja msosi huu ndio walipokuwa wanazidi kuwachanganya zaidi. Watu wanakula diko kwa spidi ya ajabu zaidi. Sasa inamuumiza sana mke wa mfalme kwa sababu diko ambalo ameleta yeye kwamba watu kwa sasa hawana muda nalo. Ikizaza zaidi. Hii hapa inaitwa Bon Appetit, Your Majesty. Mlo mwema kwako mfalme. Na The Chosen One ndo kutara bintibu. Anasema hata umepika chakula ambacho kiko vema tu. Unawishi nini kumwomba mfalme? Anasema Consulate Kang, ni nini ambacho unakiomba kwa wakati huu? Lakini binti kwa wakati huu alihitaji kuishi aweze kuomba juu ya kihandbag chake ambacho amekipoteza, lakini akaona kwa wanyabu mbwa waliopo katika ile eneo italeta shida sana. Naye akadai ya kwamba anamtakia afya njema tu mfalme na azidi kuenjoy msosi wake. Basi hata hivyo mgeni ambaye alikuwa ametembelea siku ya leo ni Grand Prince mjomba wa mfalme, pia aliweza kufurahia msosi. Mama huku ni joto tu, kwa sababu kila alichofanya kimeenda tofauti zaidi. Lakini sasa kumbuka, niko na simulizi ambayo nakuwekea muunganiko sahihi zaidi. Ina maana kile kitabu ambacho mfalme kadri siku alivyokuwa anazidi kuandika yale ambayo alikuwa anatokea katika eneo la jiko na maisha yake na bibie, ndio kile kitabu ambacho binti alikipata miaka 2025, lakini sasa kinaandikwa wakati huu na The King, the Book of Memory of the King of Jason, kwa miaka hiyo zaidi ndio mwamba alikuwa anazidi kukiandika kwa yale yote ambayo alikuwa anaambiwa na binti. Lakini sasa binti kwa wakati huu anahitaji aweze kupata kibegi chake, kwa sababu kina kitabu maalum ambacho kitaweza kumpatia mwongozo tu wa kile ambacho kinaweza kajiri kwa baadaye zaidi. Lakini sasa Umia Bombo ambaye ni mfanyakazi wa pembeni wa mfalme, waziri wa mambo ya kisiasa zaidi, aliweza kuweza kukipata kile kitabu kabla ya The King. Anasema nimefanikiwa kupata kitu ambacho Guyeo kwake ni muhimu sana. Ni kitu ambacho kimekaa kama lijimkoba ambao nimelipata kule katika misitu ya Sarajong Forest. Basi anasimulia baada ya kupata ule mkoba aliweza kutoa vitu vingi sana. Lakini sasa mshikaji akutana na passport, alishtuka sana, anasema Zeguieo, yani mzimu wa kike. Lakini sasa ni kwamba kujua tu juu ya kile ambacho kilikuwa katika kile kitabu, hivyo akili yake kwa sasa ilikuwa inahitaji kwenda kumpatia mfalme ili aweze kumpatia binti kama gift kwa ahadi ya uhusiano ambao alimwambia. Lakini sasa ni ajayo katika episodi inayofuata zaidi. Mzee baada ya kufika kama mjumbe katika eneo la Mini aliweza kukutana na chifu UN Yuni, akaambia siku tunapikaga misosi ambayo inakuwa babu kubwa zaidi. Kwa hiyo msosi ambao mnapika Joso cha mtoto zaidi. Hii hapa tutakutana nao katika episodi inayofuata tu, kutana na kizaazaa zaidi cha wapishi ambao ni hatari pia na wenyewe katika mapishi kutoka Mini. Nafikiri nini kitajiri endapo atakutana na bibie. Hii hapa ni episodi safi ya 9. Tukutane katika episodi ya 10, tukutane na Balala hapa Wamba kutoka Mini. Hii hapa sound ya Mgojosoni pale kutokea kitengo zaidi. Hebu tukutane katika episodi inayofuata kwenda kuenjoy burudani bomba zaidi. Kama kawa kama dawa kama kawezo. Hii hapa sauti yao, sauti ya Mgojosoni. Lese chao. Kamsamida.